Kutoka huko tuelekee sasa mkoani Njombe ambapo mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe Dr. Susan Kolimba amewashauri wajumbe wa baraza la wanawake UWT wilayani Makete kuchangamkia fursa zinazowafikia na kujituma kwa bidii kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Mbunge huyo wa viti maalum amesema hayo wakati wa mkutano wa baraza hilo wilayani Makete baada ya kupata taarifa kuwa mashine za kusaga na kukoboa aliyowapa kama mtaji wa kujikwamua kiuchumi mwezi Machi mwaka 2016 haijaanza kutumika mpaka sasa. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Tatu Abdalla kutoka taarifa mwandishi wetu Aaron Mrekaria kutoka Makete mkoani Njombe.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba alitoa mashine ya kusaga na kukoboa kwa jumuiya ya wanawake wa CCM UWT wilaya ya Makete mwezi wa tatu mwaka jana kwa ajili ya mradi wa jumuiya hiyo. Hata hivyo hakuna kilichofanyika mpaka sasa. Suala linalomsukuma Dr. Kolimba kuzungumzia jambo hilo katika kikao cha baraza la umoja huo wilayani Makete.
Baraza la wilaya ya Njombe wao niliwapa mashine moja. Nilipokwenda pale kusikiliza taarifa, wao wananiambia, makumi niliwaambia kuhifadhi ndani ya chumba, wakasema hakijaibiwa kitu hata kimoja tangu ulivyoleta mwezi wa tatu tarehe 5 hakijaibiwa. Yaani ile mashine iko pale nzima, haijaguswa. Hivi kweli hiyo ni sahihi? Sababu wale walipoona kwamba mambo yanawashinda wakasema ngoja tukodishe, yaani tukodishe mahali. Kwa hiyo kuanzia wakati ule wakakodisha si mwezi wa sita, walichelewa kama miezi mitatu, wakakodisha mwezi wa sita, mpaka sasa hivi wana 850,000. Hebu tuwapongeze. Mambo kama hayo ndiyo yanatia moyo, Ndiyo yanatia moyo. Mshauriane mambo yaliyo mema, maana hakuna haja ya kuwa mnaletewa kitu hapo hamfanyii kazi, si ndio? Mjitume tu hivyo hivyo. Mbona kuna kina mama wale walijenga ukumbi kule, wamebeba wao wenyewe mawe, wanahangaika, wamejenga. Mimi nilipoona wanahangaika wakasema tunaomba basi angalau 300,000, mimi nikawapa kwa sababu naona wanafanya kitu.
Kisha Dr. Kolimba akamalizia ahadi yake kwa wazee wa Makete na kuahidi kuwasaidia wagane, wajane na vijana kulingana na mahitaji ya kila kundi.
Mara ya mwisho nilipokuja hapa nilikutana na wazee wangu, kikundi kile cha wazee, na mimi pamoja na mheshimiwa mbunge tukasema tutachangia na wao kidogo. Mimi nilisema nitachangia milioni 1, nikatoa 500,000. Leo ile 500,000 yao nampa kiongozi wao, yuko hapa mmoja wao, atapeleka kwenye kikundi chao.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Njombe Rosemary Lwiva akawakumbusha wajumbe wa baraza hilo umuhimu wa kuibua miradi ya kiuchumi.
Kama wilaya, kamati ya utekelezaji tumeagiza kwamba wilaya inatakiwa iwe na maeneo ya miti, ipande miti. Wilaya inatakiwa iwe na viwanja. Wilaya inatakiwa iwe na viwanja kwa ajili ya uwekezaji kwa maana ya kumbi na mambo mengine.
Mkuu wa wilaya ya Makete Veronica Kesi amewakumbusha wazazi wilayani humo wazingatie malezi bora ya watoto.
Ndani ya kata zetu tunaingiliwa. Mdudu gani anaingiwa? Kama ni watoto vijana ambao tunasema wana mhemko, wanajifanya kwamba wanajua mabadiliko. Tukianzia ndani kule jikoni, umekaa na watoto wako, kama ni wa kike mko jikoni, kama ni wa kiume ni kufinya. Unapoona mtoto anaenda hivi, sio mpaka ufinye kwa kuumiza, unafinya kwa mawaidha mbalimbali.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Dr. Kolimba ametembelea kiwanja cha UWT wilayani Makete na kujionea maandalizi ya ujenzi wa kitega uchumi cha umoja huo, ambapo ameahidi kuichangia mabati 100. Nikiripoti ziara ya naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki mkoani Njombe, Aaron Mdikaria, TBC.